Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Karibu katika kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni tukiwa na ndugu yetu Ras Kajole, bado tunaendelea kumwaga moto, mzee wa kumwaga moto. Bado tuna episode nyingi sana. Kuna watu wanasema bwana mwache sasa itafika episode ya 5600 na ngapi huko. Yaani hapa ndo kwanza Ras Kajole anakuambia ndo ameanza alifu. Yaani bado B na T. Kwa hiyo bado story ni nyingi sana kwa Ras Kajole pia. Lakini pia msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube, msisahau kucomment na kuchoose na kushare. Jamani tunaombeni mshare. Hata kama umesha share mara moja kwenye grupu, basi jaribu kushare, kushare. Kila unapopata episode zetu sisi, chukua episode sisi share kwenye grupu. Chukua episode sisi share kwenye grupu. Na pia jamani tunawapa habari, kuna sehemu tumeandika maisha ya Ras Kajole ya sasa hivi. Yaani maisha kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Naomba mwende mkaangalie ile video ambayo mkajionee wenyewe mazingira yalikuwepo mwanzo kule kwa Ras Kajole na sasa hivi yalipo. Kwa hiyo tunaombeni sana mwende mkaangalie ile sehemu ambayo tumeandika maisha ya Ras Kajole ya sasa hivi. Yaani mwanzo na mwisho. Kwa hiyo mwende mkaangalie ile episode. Nadhani si kwa episode ya ngapi sijui, mwende mkaangalie ile episode ina mambo mengi kweli mle ndani. Kwa hiyo tunaendelea na Ras Kajole kumwaga moto bwana, karibu sana.
Asante sana Sefu.
Mbona unaanza na kusikitika sana?
Leo umenivuruga sana uliponionyesha leo Nigeria wale South Africa.
Wale waliouawa.
Yani umenichafua sana nafsi yangu.
Kwa nisinge kuonesha basi.
Tumshukuru Mungu Babu Sefu.
Alhamdulillah.
Basi Babu Sefu bwana, badala ya kuachana na yule Ngulego, niliachana naye pale, nikaenda zangu nyumbani, nikaenda zangu Rylands City. Nikaenda zangu spidi sana mpaka nyumbani. Nikaenda zangu kafanya mambo yangu kule, lakini niloshukuru kwamba yule mama nilimletea chochote kitu.
Kitu Nguleko ya kumpa
Sijui kwa sababu yeye alipoingia mimi nimepishana naye, mimi natoka naenda naingia ndani, lakini kwake yeye ni ngumu sana.
ndani.
Ni ngumu sana yani. Yani hana kitu sidhani labda baki ndo kuja nje anaongea, basi mimi nikamwambia mimi nakuacha, naambia haya bwana tuzabonana huko. Mimi nikaenda zangu mpaka nikafika zangu Rylands yani. Nikaenda zangu niko ndani nimetulia napumzika, nasema da, namshukuru Mungu kwamba nimemuonyesha yule mama, au sio, eh? Kwamba mimi ni mtoto wa, yani kama yeye anaumwa basi mimi nimeweza kutoa chochote kitu kwake.
Kwake yeye.
Najua labda siku yoyote ile na yeye anaweza akawa na uchungu na mimi. Basi Manisefu nikalala. Asubuhi asubuhi, Mungu anavyopenda, niliamka asubuhi asubuhi saa 11 ile niliamka, nikatengeneza unga wangu nini na nikavuta kabla Mr. Lee hajaamka, na nikachukua nyingine nikaweka stock yangu, nikawa naangalia TV SBC 1, South African Broadcast Service ile.
Hajaamka.
Nilikuwa naangalia SBC 1, naangalia taarifa habari asubuhi asubuhi. Mara namsikia huko Mr. Lee, "Abdul, Abdul, let's go, let's go." Nikazima pale, nikatoka nje. Toka nje nikamsalimia, "Salamu alaikum." "Alaikum salam. You right, Abdul?" Nikamwambia, "I'm alright. And you, uncle, you right?" "I'm alright." Mr. Lee hataki mimi nimuite bosi. Nikimwita bosi ujue bonge la ugomvi mimi na yeye. Hataki kabisa kitu hicho. Nadhani nishakwambia Babu Sefu.
Ushaniambia.
Basi, you alright uncle? I'm alright Abdul. Let's go. Namuuliza, where we going today? Ananiambia, today we going Elsies River. Nikamwambia okay, let's go Mr. Lee. Huyu akaingia ndani ya gari na mimi nikaingia nyuma, tukaondoka. Tuko njiani tunaenda, Mr. Lee ananiambiaje, Abdul, today, day before yesterday, I already told you, but today I'm telling you again. I repeat it. Today I repeat it again. Abdul, I don't want your friend to coming inside in my place. Manake hataki ule mshikaji aende ndani ya ofisi yake. Yaani na maana ananisisitiza. Ananisisitiza. Nikamwambia Mr. Lee, you already told me. Ananiambia yes, I'm already told you, but I repeat again. I don't want sorry, Abdul. If it is happening, I don't want sorry to me. Anaambia kama ikitokea yeye hataki samahani au nimekosea kwangu mimi. Yani ina maana yani atakapokuja yule mshikaji wangu au nikiweza nimfate nimwambie tena nirudie yani, kwa sababu nimeshamwambia. Yani ina maana nirudie tena nimwambie tena.
Niombe tena.
Nikamwambia okay Mr. Lee. Basi hao tunaenda zetu. Tukaenda mpaka kule dukani. Kaingia, kafungua duka. Sasa bahati mbaya au nzuri, siku ile ikawa si tumewahi kabla wale wafanyakazi hawajakuja.
Kafanya kazi.
Kaingia mpaka ndani. Ingia ndani naona wafanyakazi hawajakuja, kuangalia pia maduka mengine hayajafunguliwa. Mr. Lee akaniambia, Abdul, close the shop. Kweli nikavuta milango nikafunga, tukiwa tuko ndani mle. Sasa mimi nikawa natembea tembea mle naangalia kwenye shelf mle, na Mr.
Angalia.
Lee naye atembea mle, akitembea anambia, Abdul, you see this shelf here? It doesn't have stuff here. You can pack in here. Basi nda kule ndani nachukua box na najaza mle. Kila anapopita tena akipita, Abdul, coming here, see this place and packing here again, naweka vitu tena. Mwisho wake anambia, Abdul, this woman, they don't even working properly. And this girl, they don't work properly, Abdul. I don't know what they doing
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
here. Anaambia ajui wale wanawake wanafanya nini, wanafanya nini pale dukani.
Nini?
Basi nikaweka nikajaza mle dukani mpaka kukaa kuko vizuri vile. Mara tunaona watu wanagonga kwenye mlango kule, kuangalia ndo wao wamekuja. Nikaenda nikawafungulia vizuri tu. Sasa katika kuingia wako wanne wale wadogo wadogo, alafu mkubwa mtu mzima mmoja, ina maana wako watano. Sasa kaingia. Sasa katika wale wanne mmoja ili jicho lote limeiva jekundu, kavimba jicho lile. Kaingia mpaka ndani, namwangalia namuona jicho limevimba. Basi kuzunguka, Mr. Lee naye akamuona jicho akamuuliza, what is happened to you?
Nimevipa.
Ambia, my boyfriend, he was beating me yesterday. Where in Mitchells Plain? What caused it? Anaulizwa na Mr. Lee, nini kilichosababisha hichi, au sio? Anasema he doesn't trust me if I'm coming work. Yani hamuamini kwamba yule anakuja kazini.
Kazini.
Mr. Lee akamwambia okay. So ingia ndani, kafungua duka kabisa properly, ikawa duka liko wazi.
Open.
Si unajua asubuhi kunaanza watu wanaanza taratibu taratibu, taratibu taratibu, wanaingia wanatoka taratibu hivyo hivyo.
Basi mpaka inafika saa 4:30. Unaona Babu Sefu anaingia, anakuja jamaa mmoja anaingia dukani mle.
Mm.
Yule jamaa alipoingia mle dukani, alipomuona yule mwana yule sitadua longia jicho. Kumbe yule jamaa ndo boyfriend wake. Yaani na maana katoka Mitchells Plain mpaka kule SS River kaja kumfuata yule mwanamke.
Mm. Kuangalia kweli
Kweli yupo? Basi kaingia mle ndani. Kuingia mle ndani anza kutuka, anamtukana yule mtoto wa kike. Katukana katukana Babu Sefu. Mimi namwangalia Mr. Lee, Mr. Lee ananiangalia mimi.
wewe.
Naomba Babu Sefu, niliingia store, kuingia store nikatoka kutoka kule store kule. Unajua South Africa kuna spray gun.
Ah, nazijua zile kupuliziwa
Unajua spray gun eh? Ya. Basi ilikuwepo store pia nimenunuliwa ipo na Mr. Lee. Basi nilipoingia kule ndani store, nilipokuja kutoka sasa ikawa kama nampita hivi, au sio? Yaani ile kumpita pale pale nikampuliza. Fya! Nasikia yule jamaa Mazonai man. Hata kafumbue macho hawezi kufumbua ma.
macho
Babu Sefu nilimshika hapa nikamvuta nyuma, akaja nyuma. Puf. Unaona styles Babu Sefu, subtitles hizi nikawa namvuta sasa naenda naye.
nje.
Yeye analia kama mtoto haoni kuhema. Unajua ile ukipuliziwa mpaka kuhema pia unaona kama vile umezibwa pumzi.
Ah.
Unaambia nilivuta mpaka nje kule, nikamtoa nje. Sasa ile nilipomtoa nje pale nje sasa, vile namtoa nje tu makaladi pale wakawa wamekuja kibao. Kila akimwangalia unaona yule sio wa kule.
Naye alikuwa ni kaladi ndio.
Pia kaladi.
Aha.
Kila ukimwangalia ona huyu hawamjui. Sasa ile tukio lilipotokea vile, au sio bwana, kulikuwa na makaladi wengine pale wanaenda kule nyumbani kwa yule mshikaji wangu, au sio bwana?
Mm. Ah.
Basi walipokwenda kule bwana, pale dukani nani, mara namuona yule mshikaji wangu huyu kaja tena, kaja anakuja mbio, kaja mbio mpaka pale nje ya duka ya kumwangalia, muuliza Babli J man, ambia mimi Mitchells Plain, ambia this is Elsies River man, Vasco nani here in the shop. Anaulizwa nini mmekuja kufanya dukani hapa? Sasa akawa anaongea kwamba mimi sijui mpenzi wangu hivi na hivi, anaongea.
Mm.
Basi yule jamaa acha anze kumfutua mateke pa. Piga ile mbaya mateke Babu Sefu. Piga mateke yule mshikaji mpaka yule dem sasa yuko ndani dukani sasa akawa analia yeye sasa kule dukani.
Eh.
Lakini kaja hapo jicho lote limevimba. Unaambia yule mjomba anampiga mateke kinoma noma. Anamwambia mimi naongea Kiswahili, anaambia ni siku nyingine usijaribu kuja kwenye hili duka hapa. Yaani usije hata siku moja hapa. Hasa wale makaladi wa pale wote wanamwangalia ule mchizi huko ana bunduki, alafu anampa onyo yule asije pale dukani.
Dukani.
Unaambia anamfunua mateke ile mbaya. Sasa jamaa huko haoni, au sio Babu Sefu?
Ah.
Sasa kila akijishika piga mateke, piga mateke. Mpaka ule jamaa unaambia Babu Sefu akadondoka akawa kakaa kimya.
Kimya.
Kaambia Najim, leave him my bro man. Anambia Abdul, this is evil my bro man. You coming from Mitchells Plain to Elsies River, you come to do the waters here my bro. Anaambia unatoka Mitchells Plain mpaka Elsies River unakuja kufanya mambo ya kishenzi. This is Elsies River my bro, I can shoot you, I kill you now.
Mr. Lee uko wapi hapo?
Mr. Lee yuko ndani, kakaa ndani, anamuona yule mshikaji, yeye yuko ndani ya vioo.
Eh.
Anaangalia kwenye vioo, yeye yuko ndani ya duka.
Ndani.
Unaambia mpaka anamwambia Najim, leave him man. Leave him. Anaambia Abdul, Muni feel sorry for this dog my bro man. Anaambia usijisikie vibaya, huyu mbwa, huyu mbwa tu. Anaambia leave him Najim. Unaambia akamwacha. Kumwacha ule mpenzi wake kule ndani, akachukua.